Kabisa mkutano huu lengo lake au dira ya mkutano huu itakuwa ni pamoja na masuala mazima kuangazia masuala ya usawa wa kijinsia. Ni kwa namna gani mabunge kama chombo cha uwakilishi na chenyewe pia yanazingatia au yanakuwa na mlengo wa usawa wa kijinsia. Ni kwa namna gani yanakuwa na jicho na lenzi ya kijinsia. Ni kwa namna gani yanakuwa naangalia, mfano ukiangalia katika masuala ya muundo wake, ukiangalia mabunge yetu wanawake labda wanapata watoto, anaweza kuwa ni mbunge, kuwa mbunge hakukuondolei majukumu mengine kama uzazi. Je, mabunge yetu inapotokea mbunge mwanamke amejifungua, je, mabunge yetu na miundombinu yake na miundo yake yameweka mazingira gani ya kuhakikisha kwamba wabunge wetu wanawake wanaweza pia wakaendeleza majukumu yao ya uzazi? Lakini la pili vile vile ukiangalia katika swala zima la uwakilishi, wanapewa nafasi kiasi gani ya kuweza kuwakilisha wanawake wenzao bungeni. Lakini ukiangalia vile vile katika masuala ya miundombinu, ukiangalia vile vile katika masuala ya kanuni, sheria zetu, sera mbalimbali. Je, vikwazo, kuna vikwazo gani ambavyo vinafanya pia wanawake wasiweze kushiriki katika nafasi za kisiasa pamoja na uongozi na katika vyombo mbalimbali vya maamuzi? Na ukiangalia lengo letu huko mbele ni kuwa na uwiano wa kijinsia. Hatusemi kwamba upande mmoja wa jinsia uzidi wengine. Tunaposema kuwe na usawa na uwiano, hiyo ndio azma kubwa. Na tumefurahi kusikia kwamba leo wenzetu wa Aboriginal wa kutoka Australia wameweza kufikia kwa muda wa miaka 170 wameweza kupata uwiano wa kijinsia katika bunge lao wa asilimia 50 kwa 50. Na katika ngazi ya maamuzi ya baraza la mawaziri wameweza kufikia wanawake asilimia 67 na wanaume asilimia 33. Na tunafahamu ukiangalia mfano kama Rwanda kwa wanawake wa bunge ni asilimia 61. Tanzania hatuko mbali na sisi tunaelekea katika asilimia 37 kuelekea huko 40. Tunaamini kwa kuwa na rais mwanamke, kwa kuwa na spika mwanamke ambaye pia ni rais wa mabunge duniani, tunaamini na sisi kwa Tanzania kwa hakika semina hii imekuja wakati mwafaka, na bahati nzuri kuna sheria mbalimbali za uchaguzi, nadhani miswada yake iko tayari, itaenda kuangaliwa kwa milengo hiyo kuhakikisha kwamba pia katika sheria za uchaguzi, chaguzi zinavyoendeshwa na mambo mengine mbalimbali, je, kwa mlengo wa kijinsia hilo nalo likoje, ili kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi kuhakikisha wanawake wengi zaidi wanashiriki katika siasa, wanawake wengi zaidi wanaweza kuwakilisha wenzao wa mijini na vijijini na kuweza kuwa na mchango chanya. Kwa hiyo tunaamini kupitia semina hii tutakuwa na mchango mkubwa, na tunampongeza sana Mheshimiwa Spika pamoja na Katibu wa Bunge kuweza kuwa na utayari wa kuweza kuhost mkutano huu mkubwa na muhimu. Maana si jambo dogo kuweza pia kufanya hosting ya mikutano kama hii ya kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini wataweza kufikia mwafaka. Na bahati nzuri kama Tanzania tayari yako machapisho mawili ya mkakati wa kuweza kufikia uwiano wa kijinsia katika mabunge, lakini kuweza kuona ni kwa namna gani pia uongozi mzima wa bunge, namna bunge linavyoendeshwa, kanuni, machapisho mbalimbali na sheria mbalimbali na mengine, mfumo mzima wa kiutaratibu. Je, tuna mkakati gani wa kuweza kufikia hilo na kuwa na gender sensitive parliament au bunge ambao liko katika mlengo wa kuzingatia vigezo vyote vya kijinsia?
Naitwa Rose Tweve, ni mbunge ambaye anawakilisha wanawake mkoa wa Iringa, lakini kikao cha leo nimekuja kama mwenyekiti wa kamati tendaji wa tawi la Tanzania kwenye huu umoja wa mabunge ya madola. Na lengo la kukutana hapa leo ni kama tulivyosema, ni mkutano wa sisi wanawake wa Umoja wa Mabunge wa Madola, takriban nchi 30 ziko hapa, na lengo ni kujaribu kubadilishana mawazo namna ambavyo tunaweza tukafikia usawa wa kijinsia. Na hatusemi tu usawa wa kijinsia kwa wanawake, pia tumeinvite hata wanaume, kwa sababu tunataka ili tuweze kufikia yale malengo ya usawa wa kijinsia ni kuhakikisha na wanaume nao wana participate ili tuweze kupata mawazo mbalimbali. Na sisi changamoto kubwa bado ni nadhani ni awareness, kuona kuwa wanawake labda bado hawana uwezo wa kufikia kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini sisi Tanzania tumekuwa mfano. Kwa mfano sasa tunaona tuna rais ambaye ni mwanamke, spika wetu wa bunge ni mwanamke ambao pia naye ni rais wa mabunge duniani. Kwa hiyo kama nchi tumepiga hatua, na leo najua kwa hizi interaction tutapata kujifunza practices mbalimbali kutoka kwa nchi mbalimbali ambazo wenzetu wameweza kupiga hatua na sisi tuzikopi tuweze kuleta hapa nchini kwetu. Kwa mfano Australia wao wako zaidi ya asilimia 50, Rwanda na Sierra Leone.
Kwa hiyo na sisi kama tulivyosema tuko kwenye huko tunakaribia asilimia 40. Kwa hiyo kwa semina ya leo, workshop ya leo itatusaidia sasa tuweze kujifunza hizo practice mbalimbali ambazo sasa tutaweza kuziapply kwenye maeneo yetu hasa kwa bunge letu la Tanzania.